Sasa wanazuoni watuambia naishu daiman baina yusrin wa usrin, twaishi milele na daima katika uwepesi na uzito. Wakilahuma neematu, na zote hizo mbili ni neema. Sasa angalia neema hizi zapatikana vipi katika uwepesi na uzito? Wakasema kwa kutupa bayana wanazuoni, fafil yusri yakunu ashukr, katika jambo la uwepesi hupatikana jambo linalojulikana shukurani kwa mwanadamu kushukuru. Na siku zote ndivyo tulivyo kwa mwanadamu, akipata zuri lenye kumfurahisha, wako wanaosimama kwa maadili ya kutaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ukimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa shukurani ya neema aliyokupa, huwa ile neema kwako ishakuwa neema kwa kule kwako kushukuru, kwa sababu ukishukuru wasayajzillahu shakirin, na Allah tabaraka wa taala huwalipa na atawalipa wale wenye kushukuru. Ishakuwa kwa shukurani ya jambo ambalo kwamba ni lepesi kwako na jambo ambalo kwamba lenye kuufurahisha moyo wako, huwa tayari kwako kushukuru, basi Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa kule kushukuru kwako. Kisha wakasema wanazuoni, na hapa ndipo takatupaangalie sana, wa fil usri, na katika uzito, yakunu asabr, hupatikana jambo ambalo kwamba ni subira. Na mtu akisubiri kwenye mazito, innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watalipwa wale wenye kusubiri pindi wanapofikiwa na mazito ujira wao, ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala hakutaja ni ujira gani atakaotupa baada yetu sisi kusubiri kwa mazito ambayo kwamba yanaotufika au yanaotukumba. Sasa angalia kwa hili tushaanza kupata picha, ni kweli kwenye mazito pana neema. Neema yake ni vipi? Ukisubiri kwa yale mazito uliyoyapata, Mola wako atakulipa kwa subira yako. Ni neema, si neema? Na vile vile kama tulivyosema, kuna na watu nao kwa neema ya uwepesi na usahali waliopawa, kuna na watu nao huweza wakakosa neema hapo hapo kwenye uwepesi kwa kukosa shukurani kwao, na ikawa sababu ya kuikosa ile neema. Lakini kiuhakika wa mambo tuliangalieni sana, na sote akili zetu ziko huko kwenye uzito mwanadamu kwenye kupata neema kwa hilo. Lakini kwa yote mawili, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsifu mtu mumin kwa kusema ya kwamba ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ajabu ya mtu mumin, hakika mambo yake na jambo lake yote ni kheri kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lakini hili haliwi isipokuwa kwa mtu mumin. In aswabatuhu sarrau shakara fakana khairan lah, wa in aswabatuhu dharra sabara fakana khairan lah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu mumin mambo yake ajabu sana, akikumbwa na uwepesi na usahali wa mambo yenye kumridhi na kumfurahisha moyo wake, basi yeye hushukuru kwa hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na akikumbwa na mazito na mambo yenye kuudhi roho yake na moyo wake, husubiri kwa hilo, ikawa ni kheri kwake. Lakini sasa hapa jitie kwenye mizani, na sote tujitie kwenye mizani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoa sifa kwa mtu ambaye kwamba ni muumini. Sasa sisi tukitaka kupata sifa za waumini, tujipime kwenye yanayotufurahisha nyoyo zetu ni vipi, na kwa yenye kutuudhi nyoyo zetu ni vipi. Lakini wingi kati ya wanadamu sisi hufurahi tu tunapopata mambo yenye kutufurahisha nyoyo zetu, lakini sisi huudhika pindi tupatapo mambo yenye kutuudhi roho zetu, na zote hizo ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.